من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na bado tupo katika tafsiri ya Suratul Fatiha ambayo katika darsa iliyopita nyuma au iliyomalizika tuliona maelezo na tafsiri inayozungumzia kuhusiana na aya iliyokuja alhamdulillahi rabbil alamin, na yale ambayo yalikuwa yamebebwa na aya hiyo, na tukafikia katika kutaka kuyamaliza maelezo yanayosema katika kauli yake Allah aliposema rabbil alamin, wakasema maulama kwamba ar-rabbul alamin rabbu huwa murabbi jamii al-alamin, yeye ni mwenye kuwalea viumbe wote. Kwa maana Rabbi yeye ni mlezi, anawalea viumbe wote. Kwa maana tangu alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake akawatia roho, baada ya kuwatia roho akawaweka katika fuko la uzazi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye alikuwa anawalea hao viumbe na ndiyo anaendeshea mambo yao Allah jalla jalaluhu. Na mfano uliokuwa hai ni mwanadamu. Mwanadamu wakati anapokuwa katika fuko la uzazi tumboni mwa mama yake, basi huwa kuna chakula ambacho Allah amekiandaa special kwamba kinakuwa kinamfikia mwanadamu wakati tumboni, wakati yuko tumboni. Na wakati yuko hapo tumboni anakuwa yeye anaishi katika hali hizo, kwa maana yupo katika hali hizo za kuwa zinamfikia riski zake wakati yuko tumboni. Kwa hiyo huyu mwanadamu wakati anakuwa yuko katika mazingira hayo, basi chakula kinakuwa kinaendelea kwa kupitia mrija ule ambao umefungamanishwa katika kitovu cha mama yake na kitovu chake yeye, mpaka pale muda ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe huyo anamtoa kumleta duniani. Wakati kiumbe huyo anamtoa anamleta duniani, kuna hali ambazo anakuwa mwanadamu huyo tayari Allah amekwisha kuziweka hali hizo kwa ajili yake, sio mama yake ambaye alikuwa ameandaa hayo. Kwa maana tayari Allah amekwisha kujua kwamba kiumbe wangu huyu baada ya muda mchache mimi nitamtoa, nitamleta duniani. Kwa hiyo wakati anamleta duniani tayari amekwisha kukiandaa chakula kupitia katika ziwa la mama yake, kupitia katika ziwa la mama. Kwa maana ziwa lile la mama tayari chakula kinakuwa Allah amekiweka katika lile ziwa, na ziwa hilo sio mama alisema kwamba mwanangu mimi karibu atakuja duniani, kwa hiyo wacha nikanunue maziwa niatie katika kifua changu. Sio mama kabisa alikuwa ameyafanyayo, wala sio baba akasema mwanangu karibu atazaliwa, kwa hiyo wacha nikanunue maziwa niweke katika kifua cha mamake. Wala sio baba aliyofanyayo, wala sio serikali yoyote ile ambayo ilikuwa imekuja ikasema kwamba tumeweka bajeti maalum kwa ajili ya kununua maziwa tuyaweke katika vifua vya wanawake wanapozaa kwamba watoto wasipate shida. Hakuna serikali iliyokuwa imefanya hivyo, Bali ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala tayari baada ya kujua kwamba kiumbe chake anamleta duniani, akakiweka chakula chake maalumu ambacho kinachoendana na yeye, kwa maana akakiweka katika kifua cha mwanamke, cha mama. Kwa hiyo mtoto sasa akawa anapata chakula kupitia katika kifua cha mama yake au katika ziwa la mama yake. Na hilo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka kwa muda maalum. Chakula hicho amekiweka kwa muda maalum, na muda huo alipoweka akawekea limiti yake, na baada ya kuwekea limiti yake, baada ya kumalizika tu ile limiti, akamwandalia mwanadamu chakula chengine kupitia ardhi. Ndio hii mimea ambayo inaota, vyakula ambavyo vinavyotolewa katika ardhi. Lau kwamba ingelikuwa kwamba mpaka leo watu wananyonya sijui maziwa ya wazazi wetu ingelikuwaje? Kwamba ikawa leo wewe baada ya kushafika muda wa kufutari, chakula chako kinapatikana katika ziwa la mamako, na mwingineo vile vile inapatikana katika ziwa la mamako, na muko wengi, sijui hilo ziwa lingekuwaje na hali sijui ingelikuwaje. Lakini Allah kwa hikma yake ambayo alikuwa ameifanya akaweka kwamba muda maalum ambapo wewe mtoto upate chakula kupitia katika ziwa la mama. Baada ya hapo sasa usiwe ni mwenye kuhitajia chakula kile, uhitajie chakula chinginecho. Hii ndiyo maana Rabbul Alamin, yeye Allah ni mlezi wa viumbe vyote. Huwa almurabbu jamia alalamin, yeye Allah murabbi jamia alalamin, anawalea viumbe wote na anaendeshea mambo yao viumbe wote. Wahum, nao hao viumbe, man, ni wale ambao si wallahi asiyekuwa Allah jalla jalaluhu, ndio viumbe ambao walikuwa amewaumba Allah. Bikhalqihi iyahum, kwa kule Allah kuwaumba viumbe hao na kuwaweka katika ulimwengu huu. Wa i'daduhu lahum, na vile vile kuwaandalia hao viumbe al-alati, kuandalia zile ala tofauti tofauti, kuandalia alat, ala tofauti tofauti, kwa maana zana ambazo viumbe hao watazitumia katika huu ulimwengu. Wa in'amihi, na vile vile kuwaneemesha alaihim, juu yao hao viumbe, kuwaneemesha hao viumbe juu yao bin ni'amil adhima, kwa neema ambazo zilizokuwa nyingi sana Allah amewaneemesha. Allati, neema ambazo lau faqaduha, lau kwamba viumbe watazikosa neema hizo, lam yakun lahumul baqa, hapatobakia kwa wao, kwa maana halitokuwepo jambo la kubakia hao viumbe. Lau kwamba viumbe watakosa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amewawekea, basi viumbe hao hawatobakia kabisa. Kama pumzi, Allah ameziweka hizo pumzi katika kila kiwiliwili cha kiumbe, kwa maana ameziweka mwanadamu huyo anapumua tena kwa kiwango ambacho alichokuwa amekiweka kwa hikma yake Allah anayejua. Kadhalika vile vile maji, vyakula, lau kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kuvikosa, basi hapatobakia kiumbe chochote katika huu ulimwengu. Fama bihim min ni'matin faminhu ta'ala, basi neema yoyote ile ambayo ilikuwepo kwa wao viumbe inatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema katika Qur'ani, wama bikum min ni'matin famin Allah, na hakuna neema yoyote ambayo ilikuwepo kwenu nyinyi viumbe isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya macho ni yeye Allah ndiyo ambaye alikupa macho. Neema ya mikono, neema ya pumzi, neema ya kila ambacho unachokiona katika kiwiliwili chako, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye ambaye alikuwa amekuruzuku hayo, wala hakuna kiumbe mwingine yote ambaye alikuwa ameyatoa hayo. Sasa leo unakuta kwamba baadhi ya viumbe wanawatumikia viumbe wenzi wao katika jambo la kumshirikisha Allah, katika jambo la kumwasi Allah jalla jalaluhu. Mathalan majini wale, jini utamkuta kwamba kenda kununuliwa sehemu. Baada ya kununuliwa anaambiwa kwamba mimi nataka kwamba unifanyie kazi yangu. Kwa hiyo kazi ambayo alokuwa amepewa ni ya kumtesa kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nataka ukamwadhibu huyu, nataka ukamtese huyu, nataka huyu asifanikiwe katika mambo yake tofauti tofauti. Kwa hiyo kiumbe yule jini anaanza kutumika kwenda kumdhuru yule mwanadamu. Lakini lau kwamba utakutana na jini huyo muulize, huyu mwanadamu ambaye wewe anakutumikia amewahi kukupa pumzi? Ah, hajanipa pumzi. Amewahi kukupa macho? Hajakupa macho. Amewahi kukupa Yani katika hicho kiwiliwili chako chochote ambacho kilichokuwa kimo katika kiwiliwili chako amekupa? Hajanipa mimi. Sasa kwa nini wewe unakubali kumtumikia kiumbe katika jambo la kumwasi yule ambaye alokupa pumzi, alokupa macho, alokupa kila ambacho wewe uliokuwa uko nacho? Kwa nini unakubali kutumika katika jambo hilo? Ikiwa mwerevu yule jini ataelewa, atafahamu, ataachana na dhulma ile na atarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wengine wao kwa sababu ni viumbe ambao walikuwa hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile wanadamu. Kuna baadhi ya wanadamu hawamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukimuuliza kwani wewe kakuumba nani, atamtaja yule ambaye alikuwa akamnunua au alikuwa amefanya mambo ya ushirikina kumvuta yule jini akafikia kwake yeye. Na watu wanaibiana majini. Kama kesi moja imekwenda polisi, basi waganga wameibiana majini. Sasa kufika polisi kule anaambiwa leteni kesi yenu. Ah, huyu kaniibia. Kakuibia nini? Jini kaniibia. Hicho kilichoibwa hakionekani. Wale polisi wakaambizana, jamani, kesi kweli tunaiweza sisi hapa? Kaambia hii kesi kaimalizeni huko huko mtaani, kwa sababu sisi hatuwezi kuihukumu kesi hii. Sasa kuonyesha kwamba kuna baadhi ya majini wao wakishakuchukuliwa na wale watu ambao walikuwa wamefanya mambo ya ushirikina, wavuta yale majini mpaka kawa wako nao, basi ukimuuliza wewe amekuumba nani, atasema kwamba mimi alioniumba ni nani? Alioniumba ni mtu fulani. Kwa maana atamtaja yule ambaye alikuwa amemmiliki, hatomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hatomtaja Allah? Kwa sababu yeye hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu yeye amekwisha kumkufuru Allah zamani na zamani. Kwa hiyo anasema watarbiyatuhu ta'ala li khalqihi, na malezi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalea viumbe wake, nawaan, yako ya aina mbili. Ammatun, yako malezi ambayo yalikuwa ya ujumla, ambayo hayo yanakusanya watu wote. Wal khassatun, na yako ambayo yalikuwa maalumu. Fal'amatu, basi malezi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwalea viumbe wake wote, hiya khalquhu, nayo ni kule kuumba kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lilmakhluqin, kuwaumba wale viumbe wale wote viumbe, kila kiumbe ambacho unachokiona wewe na ambacho hujakiona, kwa maana unakisikia kuna kiumbe kinaitwa kadha, kuna kiumbe kinaitwa hichi, kinaitwa hivi, basi vyote hivyo Allah yeye ndio ambaye alikuwa ameviumba akaviweka katika hapa katika huu ulimwengu. Warizquhum, na vile vile kuwaruzuku kwao, kwa maana kila kiumbe Allah amekiwekea riziki yake na amekiwekea mipangilio yake kwamba hichi kiumbe kitapita hapa, kitafika hapa, kitakwenda hapa, kitakwenda pale, na kitoka hapa kitakwenda pale, na kitafikia katika pahala kupata hichi na kukosa hichi. Wa hidayatuhum, na ule mwongozo wao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaekea mwongozo hao viumbe, lima fihi masalihuhum, katika yale ambayo ndani yake kuna maslaha na wao. Kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea viumbe ana maslahi na wao, lakini matokezo yake hawa viumbe kutokana na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokana shetani kuwachezea hawa viumbe, yale ambayo yenye maslahi na wao hawayafanyi wala hawayatumii, wanaelekea katika yale ambayo yalikuwa hayana maslahi na wao. Mathalan, kitu gani? Yani mwanadamu ameharamishiwa ulevi. Mwanadamu ameharamishiwa nini? Ulevi. Kwa maana akaambiwa kwamba hili ni jambo ambalo lilikuwa halifai, usinywe ulevi, na akahalalishiwa maziwa. Kwa maana maziwa mwanadamu kwa kweli ni halali kunywa, basi utamkuta mwanadamu anaacha kutumia maziwa, anakwenda kufanya nini? Kunywa ule ulevi. Huyu ameacha yale ambayo yenye maslahi. Lakini lau kwamba paka utamwekea ulevi na utamwekea maziwa, basi utamkuta kwamba yeye anaelekea katika kunini? Kunywa yale maziwa na hanywi ulevi. Lakini Allah mwanadamu alimpa akili, alimpa ufahamu na akampa uelewa kuelewa mambo na kumjulisha kwamba yeye pia ana maslahi na yeye, na yeye pia ambao alikuwa hana maslahi na yeye, basi utamkuta kwamba yeye anaelekea katika yale ambayo yalikuwa yana madhara na yeye, na yale ambayo alikuwa na maslaha na yeye anakuwa ni mwenye kuyaacha. Na huu ni upotoshaji wa shetani ambao walikuwa wamewapotosha viumbe na akawafikisha pahala hapo. Allati mambo ambayo yenye maslaha na wao, fiha baqauhum fi dunya, ndani yake kwamba kuna kubakia katika hii dunia, kwa maana kuna kubakia katika hii dunia, na wao endapo wataendelea kuyatumia hayo Yatawapelekea kwamba wawe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wal khassatu, na vile vile yale malezi ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuwa maalumu, tarbiyatuhu ni yale malezi yake ambayo Allah anawalea, liauliyaihi, kuwalea wale vipenzi vyake. Allah na vipenzi, kama Allah anavyosema katika Qur'ani, katika sehemu nyingine anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, tambueni kwamba vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhira. Baadaye akawataja vipenzi vya Allah, wale mawalii wa Allah, asema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Vipenzi vya Allah ni wepi? Ni wale ambao walikuwa wameamini na wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa wewe umeamini, kumwamini Allah kiukweli na kuamini kila ambalo Allah alilotaka liaminiwe, kisha ukawa ni mwenye kutekeleza amri za Allah, ukafuata amri zake na ukaacha makatazo yake, basi wewe ni katika mawalii wa Allah, ni katika vipenzi vya nani? Katika vipenzi vya Allah. Kuna watu wanafahamu kitu au wanafahamu katika hali ambayo ilikuwa si sawa. Wanafahamu kwamba mawalii wa Allah au vipenzi vya Allah ni wale ambao wanaonekana kwamba wana mambo ya kiajabu ajabu, labda akimwashiria mtu, mtu anaanguka pale pale, au anaonekana anatembea juu ya bahari wala hazami, anatembea kwa miguu yake juu ya bahari wala hazami, au anauashiria mti, mti unafanya unakatika, au anawezekana kwamba mtu alikuwa anaumwa akamfanyia hivi tu, yule mtu akafanya nini? Akapoa pale pale, au akafanya lolote lile ambalo lilikuwa liko kinyume na kawaida ya mwanadamu, kwa maana mwanadamu wa kawaida hatoweza kulifanya jambo hilo, na yeye akalifanya likaonekana limefanyika jambo hilo, basi anahesabu kwamba huyu ndio nani? Huyu ndio walii wa Allah. Anahesabu kwamba huyu ndio nani? Huyu ndio walii wa nani? Wa Allah. Lakini walii wa Allah sio huyo, na huyo inawezekana akawa yeye ni walii wa shetani, inawezekana akawa yeye ni walii wa nani? Wa shetani. Kwa sababu gani inawezekana akawa yeye ni walii wa shetani? Inawezekana akawa yeye ni walii wa shetani, kipenzi cha shetani, kwa sababu mashetani na wao wanayafanya mambo hayo. Mashetani na wao wanayafanya mambo hayo. Yepi hayo? Ya kuwa kwamba anaweza akamchukua yule mtu yule akesha akamrukisha, akamfanyisha jambo ambalo la kiajabu, labda akambeba, akaonekana kwamba yule mtu sasa amesimama yuko juu angani, hakuna kitu chochote ambacho alifanya alichokuwa amekalia au amekanyagia. Au anawezekana akachukuliwa ukamwona anatembea katika bahari, kumbe amewekewa kitu pale na yule shetani ndiyo anatembea katika nini? Katika bahari. Lakini wewe macho yako yanakuwa afanya nini? Hayaoni. Macho yako yanakuwa hayaoni pale, ndio unakuta hali kama hiyo, macho yako yanakuwa hayaoni pale, ndio unakuta wewe kwamba yule ameyafanya mambo yale ya kiajabu. Lakini walii, kipenzi cha Allah, ni yule ambaye alikuwa anafuata kitabu cha Allah, kwa maana anafuata Qur'ani kwa usahihi wake yule ambao unatakana ufuatwe. Kadhalika anafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usahihi wake ambao unatakana ufuatwe kwa wema ambao walikuwa wametangulia, na akawa yeye amesimamia vitu hivyo na kuvitetea kwa mujibu wa mafundisho yalikuwa sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwingine anaweza akasema kwamba mimi wali wa Allah, mimi ni kipenzi cha Allah, lakini ikawa yeye ni mshirikina, anamshirikisha Allah. Na anaweza akajitia mavazi kama haya mavazi ya Kiislamu, akavaa kanzu, akavaa majoho, akaweka makashda katika nini yake, katika bega lake, na mtasbihi mkubwa, akavaa na miwani. Kidhahiri tutamuona kwamba huyu ni nani? Wali wa Allah. Lakini kumbe ni kwamba ni wali wa nani? Shetani. Labda tupige mfano mmoja ambao ushawahi kutokezea katika miji yetu hii ya Zanzibar. Kuna mtu mmoja alifariki. Sasa huyu akaonekana kwamba yeye ni walii mkubwa kwa sababu mambo ambayo alikuwa anayafanya mazito mazito alikuwa akiyafanya. Wakija wagonjwa anawatibu, akifanya hichi anafanya, anafanya hichi anafanya. Sasa yule akaja kufariki yule mzee. Yule mzee akaja kufariki. Watu hawajui ile siri ambayo alikuwa yuko nayo. Lakini aliacha mtoto. Baada ya kuacha mtoto, yule mtoto akawa mkubwa.
Baada kwa mkubwa sasa yule mtoto baada ya kukaa, kuna siku miongoni mwa siku kukaa nyumbani pale nyumbani kwao, akaona kwamba wamekuja vivuli, yani vimekuja nuru pale, viumbe ambavyo vinang'ara vikaja pale. Kaambia sisi bana ni masharifu wa kijini. Sisi ni nani? Ni masharifu wa kijini. Tumekuja hapa, baba yako ametuachia wasia kwamba wewe ukishakuwa mkubwa sisi tukutumikie, kwa maana wewe ndio ulobakia, tukutumikie kama ambavyo tulivyokuwa tunamtumikia baba yako. Akamwambia kama kutumika tu basi haina tatizo, nyinyi tumikieni. Kwa hiyo na yeye sasa akarithi mikoba ya baba yake. Kwa hiyo akaonekana na yeye anafanya mambo ya kiajabu ajabu, yaani kaja huyu kamtibu, kaja yule kafanya kile, kaja yule kafanya kile. Sasa ikafika muda wale majini wakamwambia, muda kama huu ilikuwa unapofika baba yako huwa tunamchukua tunakwenda naye wapi? Saudia, ili kwenda kufanya ibada zaidi na zaidi. Akamwambia basi sawa, ni jambo zuri. Kwa hiyo ikabidi achukuliwe yule, yani abebwe hivi, wanaruka naye juu, wakaruka naye mpaka kufika karibu na maeneo, yani baina miji ile ya Yemen ile, yani miji ya Yemen ya Omani, yani kuna miji ile ya Kuwaiti imepakana na Saudia. Kwa hiyo walipofika katika miji ya Yemen ile, wakamwambia Saudia ni ile pale, lakini ilikuwa tunapofika hapa na baba yako tunamwambia atusujudie. Akamwambia vipi? Akamwambia tunapofika hapa katika sehemu kama hii na baba yako tunapofika naye hapa tunamwambia atusujudie kwanza, kisha baadaye ndio tuingie naye pale Maka. Kwa hiyo na wewe tekeleza lile ambalo baba yako alikuwa analifanya. Akaambia ila hilo sijawahi mie kumsujudia kiumbe. Akaambia kama hutaki basi inabidi iwe basi mafungamano baina yetu sisi na wewe iwe basi. Akaambia basi haya, lakini utayakosa yale ambayo ulikuwa sasa hapo wanakusifu kwamba una makarama, una hivi, una kadha. Akaambia sawa, bora niyakose. Kwa hiyo ikabidi wamwache pale. Wapi hiyo? Yemen. Basi wakamwacha huku, akawa anatafutwa Zanzibar. Mbona hatumuoni, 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 hatumuoni. Kwa hiyo taarifa zikapelekwa huku na kule, akawa anatafutwa na kule, jamaa akawa anapapatua kuhangaika kuitafuta kwao. Kwa hiyo akatafuta kwao, akatafuta kwao, akatafuta kwao, mpaka Allah akampa wepesi, akafika kwao. Akawahadisia ule mkasa, akamwambia si hakuna baba yangu alichokuwa yuko nacho isipokuwa kwamba baba yangu alikuwa mshirikina. Akaulizwa kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya hichi hichi hichi, na yale ambayo alikuwa anasifikana nayo kumbe alikuwa anafanya ni majini, ambao hao majini hao lengo lao kwamba wao wasujudiwe. Kwa hiyo akakataa ule mkataba, ule mkataba ukavunjika. Kwa hiyo inawezekana mtu akaonekana anafanya mambo ya kiajabu, kumbe wanafanya sio wao, wanafanya nini? Ni majini. Mfano mwingine, anawezekana mtu akaambiwa kwamba huyu bana anagundua siri za kuwajua wizi, ukenda na msahafu huo akisema tu fulani ndio aloiba, hebu zunguka kulia msahafu, msahafu unazunguka kulia kwa spidi kwamba mtu fulani ndio alifanya nini, aloiba. Naita nini? Kibano, sio? Baadhi ya watu wanafahamu hiyo kibano, yaani kwamba napeleka mtu ende, kuna mzee hapa anamjua mwizi, yani nakwenda pale anazungusha msahafu wake, msahafu anaambia zunguka kulia kama mtu fulani mwizi, msahafu hauzunguki au unazunguka, ukizunguka basi ndiye mwizi, kwa hujazunguka basi sio mwizi. Sasa mwingine anasema wamepita watu bana. La, ule msahafu tayari kashaufanyia shirki ule, na wanaozungusha msahafu ni majini. Wanaozungusha msahafu ni nani? Majini. Lakini kama wewe unataka kwamba ujue kama kashafanya shirki, chukua msahafu hapa msikitini, kisha mwambie bana, wewe unafanya kibano, una msahafu wako maalum. Sasa leo mimi sitaki msahafu huu, nataka huu msahafu tuondoshe, tuweke msahafu huu, ufunge huu msahafu huu, huu ndio ninaoamini mimi msahafu huu. Nakwambia unanifundisha sasa. Kwa maana hataki msahafu ule, kwa sababu ule msahafu tayari kashamshirikisha Allah, na kuna misahafu ambayo tayari watu washaifanya shirki, washaifanyia ushirikina wa hali ya juu. Kwa hiyo majini anaweza kushika ule msahafu akauzungusha, kwa sababu yeye amefunga mkataba na wale majini, na ndio majini wanaofanya yale. Na hayo yashatokezea, na majini akitaka kutia ugomvi atia ugomvi tu. Kuna siku kuna mtu fulani kaiba, tunashaka na mtu fulani, basi msahafu kazunguka pia, kumbe hata si aloiba, aloiba ni mtu mwingine, kwa sababu hakuna ambaye anajua ghaibu isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe Allah anavyosema, kul la ya'lam man fi samawati wa man fil ardi ghaiba illa Allah, sema mtume wangu waambie hao kwamba hakuna ambaye anajua ghaibu katika wale ambao walikuwa katika ardhi na wale ambao walikuwa mbinguni, kujua ghaibu isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo ambaye anajua ghaibu.
Kwa nini? Kwa sababu pala pengine Allah anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, hakuna ambaye, yani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuna funguo za siri, hakuna ambaye anazijua isipokuwa ni yeye. La ya'lamuha illa hu, hakuna anazijua isipokuwa ni yeye, hizo funguo za siri, kwa sababu yeye ndo ambaye anajua ulimwengu wa siri. Kwa hiyo siri hakuna ambaye anajua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo ambaye mwenye kujua siri. Sasa watu wakawa wanahadaika na hali hizo. Kwa hiyo majini sasa wakawa wanasogea kwa viumbe, wakawa wanakurubia viumbe na wakaingizia shirki tofauti tofauti. Na zamani kabla mapinduzi haya mambo yalikuwa yamezagaa, yaani mtu haeki kitu isipokuwa kwamba sehemu hiyo ataekea nini? Ataekea majini. Hafungui duka isipokuwa duka hilo ataweka majini. Hajengi nyumba isipokuwa katika nyumba yake ataweka majini. Hanunui gari isipokuwa katika gari ataweka majini. Katika kila sehemu, katika makonde kuna majini. Ndio unakuta wewe kwamba mtu kwa pengine anaingia kondeni, labda mwizi ameiba, basi utakuta kwamba yule mwizi ameganda pale pale, au kwamba ameingiwa na nyoka. Kama mmoja ameingiwa na nyoka katika sehemu ya siri, akaganda pale pale, akaanalia tu, joka kubwa limemwingia katika sehemu ya siri. Watu wakawa wameingia pale shambani, kufika, vipi wewe? Manake mimi nilikuwa nachukua nini tu hapa kidogo na hivi na hivi. Sasa unaiba kwenye shamba la watu vipi? Wakaenda kumuita mwenyewe. Baada ya kufika pale, iba tu wewe, endelea kuiba tu. So mwizi wewe iba. Sasa huyu haya aliyofanya, manake ameweka majini katika nini? Katika lile shamba. Ameweka majini katika lile shamba, na watu wakawa wanatumia majini katika jambo hilo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya bado katika jamii yapo, yaani watu ile tawakuli yao ya kumtegemea Allah ni ndogo sana, lakini tawakuli ya kuwategemea majini ni kubwa sana. Zamani ilikuwa katika kila mtaa kuna uganga ambao unagangwa, yani unapungwa wale majini wa mtaa ule katika kila sehemu, lakini watu wamefahamishwa mpaka imekuwa afadhali, wamefahamu, lakini bado sio kwamba shaondoka moja kwa moja, bado yapo katika baadhi ya maeneo. Bali watu wanatakana wajielekeze kwa Allah, kwa sababu Allah ndio ambaye aliwaumba binadamu na Allah ndio ambaye aliwaumba nani? Majini. Na yeye akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Na wewe kiumbe ukiwa kwamba una tauhidi unajielekeza kwa Allah, usiogope jini. Mwingine anasema hujamuona tu wewe, hakika unamuona hizo mbio utakazotimua. Mwanadamu amepewa silaha zilizokuwa kubwa sana, amepewa kinga, amefanywa yeye kuwa ndio kiongozi katika huu ulimwengu, akawekewa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo yule jini yule anamuogopa mwanadamu, lakini mwanadamu baada ya kuacha yale ambayo alikuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio majini sasa akakurubia kwa nani? Kwa binadamu, wakawavaa, wakawaingia, wakawatesa, wakawadhuru, wakafanya haya na yale. Lakini asili hasa majini wanaogopa nani? Wanaogopa binadamu, tena kuogopa kuliko kubwa kabisa. Na Anas nani Ibn Abbas sahaba Mtume sallam anasema kwamba ilikuwa majini wanaogopa wanadamu. Majini ilikuwa wanaogopa wanadamu. Kama jini akiingia sehemu hivi, akiingia sehemu, yani binadamu akiingia sehemu pap, labda katika bonde hivi kaingia kubwa, wapo majini, majini wanakimbia, wanatizika, kila mmoja anakaa pembeni anajificha. Kwa nini? Kwa sababu anasema ameingia khalifa. Allah amesema inni ja'ilun fil ardi khalifa, ameingia khalifa pale, ameingia kiongozi. Sasa ikawa wale wanadamu wale wakiingia katika sehemu kama zile za mabonde zile, huwa wanamshirikisha Allah. Anasema sasa, ewe bwana ulikoko hapa, kiongozi ulikoko hapa, nakusudia kiongozi wa majini, kiongozi ulikoko hapa wa kijini, usinidhuru, usinifanyie madhara, mimi napita hapa, naomba unilinde, naomba unihifadhi, naomba uniweke katika hifadhi iliyokuwa nzuri. Sasa wale wakajua, kumbe hawa wanatuogopa sisi. Sasa baada ya kuwa wanakimbia sasa wakafanya nini? Wakaanza kuwakurubia, wakaanza kuwakurubia, kuwakurubia mpaka sasa wakawa wamewavaa. Kwa hiyo ndio unakuta sasa wengine wanachagawa, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya vile, wengine wanakuja na mitisho iliyokuwa mikubwa mikubwa. Kama mmoja yeye mke wake alikuwa na tatizo hilo la kijini, basi yule baada ya kupandisha yule mke wake akamwambia humu tahama, yule mume akamwambia humu tahama. Yule jini akaleta mikwala mikali sana, akamwambia humu mimi sihami, humu tahama.
Kama wewe ndo ambaye ulimuumba huyu sawa, lakini humu tamu ambaye unajifanya una jeuri, nitatoa sehemu yako asiri hiyo. Yaani anaambia nani? Mume. Sasa ikawa mtu wa kawaida tu hivi hivi una tauhidi, sasa sehemu tuelewe sehemu asiri tena. Yaani hapo tutakwambia tena ndo mwanamume kweli hapo tena? Jini akasema mimi nitatoa sehemu yako asiri hiyo. Sasa wewe ambao utatolewa na sehemu asiri na jini utakuwaje? Utaacha tu. Lakini yule akamwambia kama umeiumba wewe na kama umeiweka wewe itoe. Wewe si ndio uliweka hapa, basi itoe. Basi yule jini yule akaona huyu jamaa kiboko. Akaona do huyu jamaa kiboko. Na akamwambia nataka kufanya tena utajua. Jini mbona katafuta usawa wake. Sasa mtu unatakana umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na ujue Allah kwamba yeye ni muweza juu ya kila kitu, na kwamba wewe mwanadamu amekufanya kuwa ni khalifa katika ulimwengu. Kwa hiyo unatakana umwabudu yeye ipasavyo. Kwa hiyo malezi yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalea viumbe wake, tarbiyatuhu li awliyaihi, ni malezi yake ambayo kwa maalumu anawalea vipenzi vyake. Fayurabbihim bil iman, Allah huwalea kwa iman, wayuwafiqahum lahu, na vile vile huwawafikisha wao, wayukamiluhum, na huwakamilisha wao, wayadfa'u anhum as-sawarif wal awaiq al-haila, na Allah huwazuilia hao viumbe wake vile vibadilishaji na vizuizi visiwafike ambavyo vinavyozuia yani hivyo vizuizi na hivyo vibadilishaji vinazuia baina ya hao waja na baina ya Mola wao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo katikati, vikwazo vinamzuia mja asifike kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah huvizuia vizuizi hivyo kwa wale vipenzi vyake visiwafike, ili wapate kuendelea kumwabudia Allah katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wa haqiqatuha, na uhakika wake malezi hayo, tarbiyatu tawfiqi likulli khair, ni malezi yake Allah kumpa taufiki mja wake katika kufanya kila khair. Kimwona mja kwamba yeye katika kila khairi Allah amempa taufiki, amempa wepesi wa kuyaendea mambo ya khairi, basi fahamu kwamba huyo amepewa taufiki na Allah na kwamba Allah anamlea katika khairi hizo. Wal ismatu min kulli shar, na kuhifadhiwa kutoka na kila shari. Ukimwona mja kwamba amehifadhiwa kutoka na kila shari, basi fahamu kwamba Allah ndio ambaye alikuwa amemhifadhi mja huyo kutoka kila shari. Walaalla hadha almaana, na huenda ikawa maana hii huwa sirru fi kauni akthar adiyati al-anbiya, ndio ikawa siri ya wingi wa dua za mitume ambazo walizokuwa wakizisoma bilafdhi rabbi. Mara nyingi ukisoma Qur'ani dua za mitume wengi walikuwa wakizisoma kwa kutumia tamko gani? Rabbi, rabbi zidni ilman, kama ilivyokuja waqul rabbi zidni ilman, nasema Mola wangu mlezi nizidishie elimu. Suleiman alisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Alitumia neno nini? Rabbi. Mitume wengi walikuwa wakitumia tamko hilo rabbi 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 a'tini rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Utazikuta nyingi katika Qur'an. Ndio anasema huenda ikawa hii ndiyo siri ya mitume kuwa wanalitumia tamko la nini? La rabbi. Wewe na wewe katika madua yako unayoomba na katika maombi yako ambayo unamuomba Allah, basi litumie tamko hilo la rabbi, rabbi a'tini kadha. Au unaposujudu katika sijida muombe rabbi a'tini kadha, ya rabbi nipe kitu fulani, nipe kitu hichi, nipe hichi. Na katika sijida ni sehemu ambayo Allah yupo karibu sana, na ukiambiwa Allah yupo karibu, maana yake kwamba ametega sikio lake kukusikiliza katika hali ambayo ilikuwa karibifu zaidi. Tushai kuulizana hapo kwamba Allah yupo wapi, sio nalikumbuka swali hilo, lakini kwamba ukiambiwa yupo karibu, maana yake yupo karibu kwa elimu yake, kwa usikivu wake na kwa uoni wake, anakusikia, anakuona, na hakuna ambacho kinachompita yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Yaani usije ukaona kwamba viumbe ni wengi sana, haya yote Allah ndo kadhibiti kila kitu, Allah anakijua wala hakimpiti. Hakuna hata kimoja ambacho kinachompita. Mtu afanye jambo pala popote pale, Allah analijua jambo hilo, halimpiti, kwa sababu yeye Allah ni muweza jua kila kitu na anajua kila kitu na ni mdhibitifu wa kila kitu. Kuna malaika wao, kuna vitu wataviandika kumwandikia mja, kwa sababu kila kiumbe ana malaika wawili ambao wanamwandikia mema yake na maovu yake, mabaya yake. Sasa kuna mambo malaika wataandika. Baada ya kuandika, wakifika siku ya kiyama, yule mja Ataonekana kwamba amefanya mambo ya kheri, lakini Allah atasema kwamba huyu hana kheri, huyu mja hana nini? Hana kheri. Na atamuuliza, wewe hizi kheri ulizozifanya umezifanya kwa ajili gani? Ataambia, Rabbi, nimezifanya kwa ajili yako hizi kheri. Allah atamwambia, kadhabta, umesema uongo. Kama mfano yeye alikuwa anasoma Qur'ani sana, ataletwa siku ya Kiyama yule mtu amesoma Qur'ani sana, akisha ataonyeshwa yale malipo yale kwamba wewe ulisoma Qur'ani kwa wingi, ulisoma kwa ajili ya nani? Sema kwamba qara'tu al-Qur'ana fika, ya Rabbi, nilisoma Qur'ani kwa ajili yako mimi. Akamwambia kadhabta, umesema uongo. Bali qara'ta al-Qur'ana liyuqala anta qari, bali wewe umesoma Qur'ani uambiwe kwamba wewe ni msomaji wa Qur'ani, wewe ni msomi. Faqad qil, basi atamwambia pamekwisha kusema huko duniani. Kwa hiyo lile ambalo ulikuwa unalitaka ushalipata wapi? Duniani pashasemwa huko kwamba jamani msomi. Thumma amara bihi, kisha Allah atatoa amri, fasuhiba biwajhi ila jahannam, waliyadhu billah, ataburutwa kiuso uso, atapelekwa wapi? Katika moto wa jahannam. Kadhalika ataletwa mtu siku ya Kiyama amepigana fi sabilillah, katika kupigana fi sabilillah, kisha tushhida, amekufa shahidi. Ataletwa yule mtu, ataambiwa, wewe haya malipo haya makubwa haya umefanya nini? Akamwambia, ya Rabbi, mimi sikuacha njia yoyote isipokuwa kwamba nipigana katika njia yako mpaka nikafa hali ya kwamba mimi ni shahidi. Akaambiwa, hapana, bali wewe umefanya haya liuqala anta jari, ili paseme kwamba wewe ni jasiri, wewe ni shupavu. Basi pamekwisha kusema huko duniani. Kwa hiyo mtu huyo vile vile naye atakosa nini? Atakosa yale malipo ambayo malaika walioandika, kwa sababu Allah anajua kila kitu. Mwingine yeye ataletwa amemfanyia wema mzazi wake, tena wa hali ya juu, malaika wale amemwandikia malipo makubwa sana. Ataambiwa, wewe vipi umepata malipo nini? Mimi nilifanya nijitahidi kumfanyia wema mzazi wangu na vitu hivyo. Kumbe alifanya wema, lakini huko alikuwa anaomba dua kisirisiri, ya Rabbi, ukichukue tena hichi kizee nikapumzika. Na hususan wale ambao wenye wake, mtu ana mke wake na mzazi wake kwa mtu mzima, basi anaona kwamba hichi kizee tena kife, mimi nipate kustareheka na mke wangu. Kwa hiyo anamwombea dua kisirisiri, lakini akiitwa fulani anakuja haraka anamtekelezea mzazi wake, lakini nini, huku anasikitika ndani ya moyo wake. Sasa huyu pia hana malipo, pamoja na kwamba alikuwa akiyafanya yale, hana malipo. Bali mtu anatakana akifanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akifanya moyo wake uwe ni msafi, usiwe una nini, usiwe una mafundo mafundo, wala usiwe una hali ambazo zilizokuwa sizo. Naam, anasema fa inna matalibahum kullaha dakhilatun tahta rububiyyatihi alkhassa, kwa sababu yale matakwa yao, kwa maana yale maombi yao hao mitume wote hao ambao walikuwa wameiomba na waja wema, yameingia katika chini ya ulezi wake Allah ambao ulikuwa maalum. Fadalla qawluhu, basi kajulisha kauli yake Rabbil alamin ala infiradihi, juu ya kupokeka kwake Allah subhanahu wa ta'ala bil khalqi, wa uumbaji, wa tadbir, na upangiliziaji mambo, wa ni'am, na neema, wa kamali ghinahu, na vile vile ukamilifu wa ule utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tamami faqrihi alalamin ilayhi, na ukamilifu wa kumhitajia yeye au ukamilifu wa viumbe kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bikulli wajhin wa itibar, kwa kila njia na kwa kila mazingatio, kwa maana kwa njia zote na kwa mazingatio yote, kwa maana yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi wa viumbe wote, na yeye Allah ni mkwasi, hakuna ambao anamhitaji yeye. Hiyo ilikuwa ni uporo wa darasa yetu iliyokuwa imepita, ndio namalizia hapo. Leo tunaingia katika aya Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na hii tushawahi kuisema kwamba aya hii inasomwa katika Qur'ani kwa visomo viwili, inasomwa Maliki Yaumiddin na inasomwa kwa Maliki Yaumiddin, kwa mimi kufanya nini? Kuvutwa. Na Maliki Yaumiddin maakhudhu min almulki, inachukuliwa kutoka na tamko la ufalme, kwa maana yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme. Na wanasema kama kiwemo al-Imam al-Baghawi katika Maalim at-Tanzil anasema qaraa Asim wal-Kisai wa Yaqub wa Malik wa qaraa al-akharun Na akasoma wengine kwa maliki yaumiddin. Qala qaumun ma'nahuma wahid, wakasema baadhi yao kwamba maana zao hiyo maliki yaumiddin na maliki yaumiddin, wakasema maana ya yote mbili hizo ni moja, maana yote mbili ni moja. Mithla, anasema mfano farihin, mfano tamko la farihin, wenye kufurahi, wa farihina, wenye kufurahi, na mfano vile vile wahadhirin, wahadhirin, wakasema kwamba maana yake ni moja. Wa maana huma, na maana zote hizo ina maana ya rabbu, maana yake mmiliki, mlezi. Kama yuqalu rabbu dar, yani panasema katika lugha ya Kiarabu rabbu dar, bwana wa nini, wa nyumba. Anaweza akaja Mwarabu akasema man rabbu dar au man rabbu hadhihi dar, nani bwana mwenye nyumba hii? Hii ni lugha ya Kiarabu, sio kafikiria labda kusudiwa Mola mlezi. Maana yake kwamba yule ambaye mmiliki wa nyumba ile, baba yuko wapi? Kwa hiyo atatajwa kwamba yuko wapi. Wa malikuha, na mmiliki wake. Waqila, na ipo maana inosema kwamba almaliku huwa alqadiru ala ikhtira'i al-a'yan min al-adami ila alwujud, kwamba maliki wako ambao wanasema kwamba ni muweza, kwa maana mwenye uwezo, ala ikhtira'i al-a'yan, juu ya kuunda na kutengeneza vile ambavyo vinavyoonekana kwa macho, min al-adami, kwamba mwanzo wake vilikuwa havipo, vimekosekana, vile ambavyo vyote vinaonekana kwa macho vile, basi ndio muundaji wa hayo ni anasifikana kwa sifa ya maliki, anasifika kwa sifa ya maliki, akavifanya kwamba vitu hivyo vikakuwepo. Wala yaqdiru alayhi ahadun ghairu Allah, na wala hawezi kuyatengeneza hayo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Ubaida, amesema Abu Ubaida, Malik, tamko la Malik ajma'u wa awsa'u, tamko la Malik ni tamko ambalo lilikuwa la maana pana zaidi na la saa zaidi, li'annahu yuqalu maliku al-abidi wat-tayri wad-dawab, kwa sababu panasema kwamba yeye ndiyo mmiliki mwenye kumiliki watumwa, kwa maana waja na ndege na viumbe wote, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mmiliki, yeye ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mmiliki. Wala yuqalu maliku hadhihi al-ashya, wala pasemu kwa tamko la malik kwa vitu hivi. Waliannahu la yakunu maliku li shay'in illa wa huwa yamlikuhu, wala hawi mtu kwamba au hawi kwamba ni mfalme wa kumiliki kitu isipokuwa kwamba huyo mtu atakuwa hicho kitu amekimiliki. Wakad yakunu maliku shay'i wala yamlikuhu, huenda akawa mtu ni mfalme wa kitu lakini akawa asikimiliki hicho kitu. Katika watu wa kidunia inawezekana mtu akawa yeye ni mfalme lakini akawa hana uwezo, mwenye uwezo ni mtu mwingine ambaye ndo anaendesha nini, anaendesha kila kitu yani katika wale ambao raia. Anasema lakini Allah yeye hayuko hivyo, kwa maana yeye Allah ni mmiliki wa kila kitu. Waqala qaumun, akasema watu wengine, malik aula, tamko la kutumika maliki yaumiddin, wakasema kwamba ni aula, lianna kulla mulku malika, akasema kwa sababu kila ambacho, anasema kwa sababu kila ambacho kilichokuwa kimemilikiwa, kwamba kila ambacho kimemilikiwa au kila ufalme kwamba unakuwa huyu mtu ameumiliki. Walaysa kullu maliki malika, lakini sio kila mfalme anakuwa ni mfalme. Li'annahu awfaqu lisairi alquran mithli qawlihi ta'ala, kwa sababu kauli hiyo ya kutumika maliki kwamba inawafikiana kwamba kila ambaye alikuwa mfalme ni mfalme, inawafikiana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fata'ala Allahu malikul haq, ametukuka na amekuwa juu mfalme wa haki ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tamko la malik ni tamko ambalo limekuja katika Qur'ani kwa wingi sana, na ni tamko ambalo latumika katika sehemu tofauti tofauti, na hili ni tamko ambalo Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajijulisha kwamba ni mfalme wa kila kitu, kwa maana yeye huwa malikul mulki, yeye ni mfalme wa wafalme, wa maliku dunia, na yeye ndio mfalme wa dunia, wa maliku yaumiddin, na yeye ndio mfalme wa siku ya malipo. Waqad khussisa yaumu dini bidhikri, na hapa katika Qur'ani imehusishwa kutajwa hii yaumuddin, siku ya malipo, Kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme, litadhimihi wa tahwilihi, falidafati ahyanan takunu litadhimi wa tashrif, kwamba kule kujihusisha akasema yeye ni mfalme wa siku ya malipo, maana yake anajulisha kwamba hiyo siku ni kubwa na ni siku ambayo ina vitisho vikubwa sana, kama vile ambavyo ilivyokuwa kwamba baadhi ya kati aliposema hadhihi naqatullahi fi sha'ni naqati Saleh, kuhusiana na yule ngamia wa nani? Wa Nabiyullahi Saleh. Saleh aliambiwa yeye amtoe ngamia kutoka katika jabali kama yeye ni mtume kweli. Watu wamekuja wakamwambia, wewe si mtume wewe, basi mtoe ngamia kutoka katika jabali hapa, katika jiwe. Maana kama mtu amedai tu utume hapo inakuwa hawezi kufanya jambo hilo, lakini akamtoa ngamia kutoka katika nini? Katika jiwe. Akasema huyu ni ngamia wa Allah, msimdhuru wala msimdhulumu. Kwa hiyo ikapangwa zamu ya maji sasa, maji ya kijiji kile chote, siku ngamia siku wao, yaani siku mnachota maji nyinyi, siku ngamia. Na Allah alitaka kuwapitisha mitihani kwa sababu alikuwa ni wakaidi sana. Basi siku ya ngamia wale wakaona ngamia kunywa maji yote ya mtaa mzima haiwezekani. Katika kila sehemu akenda, katika kidimbwi kukavu, wakaenda katika nini visima vikavu, wakaenda katika mote vikavu. Akaona huyu ngamia huyu atatugharimu. Kwa hiyo akapanga na jamaa mmoja anaitwa Kudaru ibn Salih ili wamuue yule ngamia. Kwa hiyo wakapanga naye wakamchoma yule ngamia, na Allah akawapatiliza akawaangamiza. Sasa Allah amesema naqatullahi, ngamia wa Allah, manake kumtukuza yule ngamia kwamba ana sifa ya utukufu. Ma anna kulla anuq khalaqahu Allah ta'ala, pamoja na kwamba ngamia wote yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye alikuwa amewaumba. Vile vile imekuja katika Qur'ani wa kama vile kauli yake Allah aliposema wa anna almasajida lillah, na kwamba misikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma anna al-ardha kullaha lillah, pamoja na kwamba ardhi yote nini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ardhi yote ni msikiti. Ardhi yote ni nini? Ni msikiti, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidun, na imefanywa ardhi yote kuwa ni msikiti. Fa ayyuma ar-rajulu adrakatuhu as-salah falyusalli, akasema mtu yoyote ambaye atakayokuwa amemdiriki swala popote pale atakapokuwepo, basi na iswali swala hiyo, hana dharura mwanadamu. Sija akasema manake msikiti ulikuwa mbali ya Rabbi, huna dharura, akashakwambia ardhi yote nini ni msikiti. Kwa hiyo wewe uko mbali na msikiti, basi usiseme kwamba mpaka nifika sehemu fulani, bali pale pale mlipokuwa mupo, nini swala ikiingia tu basi swalini, hata kama mko watu wawili swalini pale, kwa sababu tayari ishakuwajibikia wewe uswali. Na mwanamume hana dharura, mwanamume hana dharura. Maana mmoja yeye mzazi aliuliza wanawe wakubwa, lakini yani kwa maana aliuliza wanawe, akawauliza wale watoto wake wa kike kwanza, akaambia nyinyi kwa nini hamjaswali? Ah, sisi tuko katika ada yetu, tuko katika siku zetu, ndio maana hajaswali. Mzazi hakufanya nini ajizi, yani mzazi wa kiume hakufanya ajizi, akaona kama jambo la kawaida tu, akaachia. Sasa akauliza wale wanaume, akaona kumbe ukisema hivyo tu mzazi hana pingamizi. Na wao wale wanaume akauliza, na nyinyi kwa nini hamjaswali? Na sisi baba tuko katika siku zetu. Umefahamu? Yaani na wao wale wanaume wakasema sisi baba tuko katika siku zetu. Ah, mzee akachukua bakora akasema mko katika siku zenu, basi subirini hapo. Kwa hiyo akawafunga kati ya mikwaju vizuri yani. Sasa kuna watu kweli wanakuwa na dharura na kuna watu kweli wanakuwa hawana dharura. Sasa wanaume hakuna dharura ya kwamba wao wasiswali. Yaani hata kama wako vitani basi lazima afanye nini? Wapige waswali. Wanapigana yani lazima waswali. Kwa hiyo anasema wa khussisa yaumuddin bidhikri libayani tafarrudi llahi ta'ala biijra'i al-amr, na imehusishwa siku ya malipo kwa kule Allah kupitisha amri yake, wa fasli alqada'i fihi, na kupambanua kupitisha ile hukumu ya upambanuzi katika siku hiyo. Fala yad'i ahadun hunaka shay'a, hakuna yote ambaye atakayedai kitu siku hiyo, siku ya Kiyama. Hakuna ambaye atakayedai kitu siku ya Kiyama.
Wala yatakallamu ahadun, wala hakuna ambaye atakayezungumza yoyote illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Hiyo siku ya kiyama hiyo hakuna ambaye atakayezungumza. Duniani siku kulikuwa kuna wafalme wengi na wana power tofauti tofauti, lakini siku ya kiyama hakuna ambaye atakayesema kwamba mimi nitazungumza. Jambo hilo halipatikani isipokuwa kwa idhini yake. Faqad kana huna fi dunya man yadai munaza'ata lahu subhanahu fi mulki. Katika hii dunia walikuwepo wale ambao walikuwa wanadai kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakadai uungu kama nani? Ka Firauni, kama Firauni wa Namrudi na Namrudi wa ghairihima na wengineo. Firauni alifikia pahala akasema yeye nani? Alifikia pahala akasema yeye ni Mungu, anastahili kuabudiwa, na wengineo wakafikia kufanya utakabari katika ardhi kama Namrudi na wengineo. Wa fi dhalika al-yawm al-azim la yunazi'uhu ahadun albatta fi mulkihi, hakuna ambaye atakayezozana na Allah wala kupingana na Allah katika ufalme wake hata kidogo, hakuna ambaye atakayepingana naye. Wala yatakallamu ahadun illa biidhnihi, wala hakuna ambaye atakayezungumza isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah anasema katika Qur'ani katika suratu Ghafir aya nambari 16 anasema limanil mulku al-yawm, siku ya kiyama atauliza limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Tauliza limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Hakuna yote atakayesubutu kunyanyua mdomo wake akasema mie mfalme nilikuwa duniani au mie mfalme mpaka leo. Hakuna ambaye atakayesubutu kunyanyua mkono wake. Allah atasema lillahi alwahid alqahar, ufalme wa leo ni wa Allah mmoja mwenye kutoza nguvu, alitakalo yeye lazima liwe, lazima alitakalo Allah yeye ndio liwe. Wa khashatil aswatu lirrahman, na Allah akasema katika aya nyingine iliyokuwa katika surati Taha aya nambari 108 akasema wa khashatil aswatu lirrahman, na zitanyenyekea sauti kwa Allah mwingi wa rehma. Fala tasma'u illa hamsa, yaani hautosikia isipokuwa nini? Isipokuwa michakato tu ile ya miendo ile, lakini kwamba watu kimya, wapo kimya, hakuna ambaye atakayenyanyua sauti yake siku ya kiyama akazungumza. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ufalme ni wa Allah jalla jalaluhu. Na pahala pengine Allah akasema yauma la takallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyun wa sa'id, siku hiyo anasema haitozungumza nafsi yoyote isipokuwa kwa idhini yake. Faminhum, basi wako miongoni mwao shaqiyun, ni wema, yani ni waovu, wa sa'id, na wako ambao walikuwa ni waovu vile vile. Kwa maana wapo ambao walikuwa wema na wapo ambao walikuwa ni waovu. Wa mimma yuayidu mulkahu subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa yale ambayo ni kutilia mkazo ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala, yaumaddin, siku ya malipo, maji'ul ayati alkarima biqira'ataini, ni kule kuja hii aya ambayo ilikuwepo katika sura Fata kwa visomo viwili mashuhurataini, ambavyo ni kwa maarufu, kwa maana maliki yaumiddin kwa mimi kuvutwa na maliki yaumiddin, wa kila huma qira'atun mu'tamada, na kila kimoja katika visomo hivyo ni kisomo ambacho kilichokuwa kinategemewa. Dhakaraha alqurra'u walmufassirun, wamevitaja visomo hivyo wasomaji wa Qur'ani na wale wafasirina wa Qur'ani, na baadhi pempokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesoma visomo hivyo. Ama taujihu qira'ati maliki yaumiddin, ama maelezo kuhusiana na kisomo cha maliki yaumiddin, lianna almulka lillahi ta'ala yaumiddin khalisan duna jamii khalqihi, kwamba ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala basi ina viumbe wengine. Alladhina, wale ambao kana baadhuhum fi dunya, ambao walikuwa baadhi yao katika dunia, mulukan jababira, walikuwa ni wafalme tena walikuwa majeuri, kwa maana wametakabari katika ardhi. Yunazi'unahu almulk, wao walikuwa wakizozana na ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudafi'unahu, na vile vile walikuwa wakijikinga wao kutokana na ule ufalme ambao walikuwa nao, na wakenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wao wakawa Wanasema kwamba ni wafalme na wao wana uwezo, wana kadha, wana hichi, na yale maagizo ya Allah wakiambiwa kwamba hebu yafuateni, wao wanasema kwamba sisi hatuwezi tukafata maagizo hayo. Wanasema kwamba hatuwezi tukafata sisi maagizo hayo. Kwa hiyo ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, la malika illa Allah, hakuna mmiliki isipokuwa ni Allah azza wa jalla. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim. Fi riwaya tena katika riwaya nyingine amesema la malika illa Allah, hakuna ufalme isipokuwa ni wa Allah. Na katika hadithi nyingine akasema ishtadda ghadabullahi ala man zama annahu malikul amlak, hasira za Allah zimekuwa ni kali sana. Hasira za Allah zimekuwa ni nini? Ni kali tena kubwa. Kwa nani? Kwa yule ambaye mwenye kudai kwamba yeye mfalme wa wafalme. Allah anamchukia sana mja huyo, anamkasirikia sana mja huyo, yule ambaye anadai kwamba yeye ni mfalme wa nini? Wa wafalme. Na walipita watu wakasema wao ni wafalme wa wafalme. Kama kuna mmoja alikuwa katika nchi za Iran anaitwa Shah Insha. Huyo alifanya kibri, alifanya jeuri, akasema yeye ni mfalme wa wafalme. Na siku sasa alipokuwa wale malakul mauti na jeshi lake wametumwa wakatoe roho, akawa yule mfalme anaumwa, ukawekwa ulinzi mkali kuanzia nje ya geti, ndani, katika kila horofa. Yeye yuko katika horofa ya juu huko, yuko katika horofa ya juu, kumewekwa ulinzi, hakuna mtu kuingia kwa sababu mfalme anashughulikiwa na madaktari. Basi malakul mauti alipokwenda, alipotumwa akachukua roho, akapita akaenda kuchukua roho, hakuzuiliwa na yote, akachukua roho huyo akaondoka zake. Watu wanaambia mfalme amekufa, amekufa, amekufa. Wengine wakawa hawajaamini, kama vile ambavyo wale ambao walikuwa wametiwa hofu na Firauni wakawa wanamuogopa Firauni, baada ya kufa hakuamini mpaka alipokiona kiwiliwili chake sasa kimeletwa nchi kavu. Kiwiliwili kimeletwa wapi? Nchi kavu. Ndio akajua kwamba Firauni kweli amefanya nini? Amefariki. Kama Allah alivyosema, al-yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, siku ya leo tunakiokoa kiwiliwili chako ili wale ulioacha nyuma iwe ni aya, iwe ni dalili kwamba wewe tayari umeshakuondoka. Sasa kuna jambo hapo kidogo tulieleze ambalo wameeleza wanazuoni, na hili jambo hili wengi wenu ni geni. Aliulizwa shekhe mmoja anaitwa Fauzan, Sheikh Saleh ibn Fauzan, katika mashekhe wakubwa Saudia na maulama wengi kabisa ambao wa Saudia, waliulizwa kuhusiana na mwili wa Firauni ambao ulikuwa Misri. Misri si tunaambiwa kuna Firauni? Wanasema kwamba mwili ule si wa Firauni. Baada ule mwili kuletwa nchi kavu katika bahari, wale wana Israeli wakauona ule mwili wa Firauni kwamba umekufa, baadaye kujulikana kwamba umepotelea wapi ule mwili. Lakini ule ambao ulikuwa Misri walimtafuta tu mtu akanini, akasema kwamba huu ni mwili wa Firauni, lakini wanasema kwamba sio mwili wa Firauni, sababu Firauni baadaye tena akapotea, yani kwamba mwili wake ukapotea ukajulikana uko wapi. Sasa watu wakadai sio, bali ilikuwa kila akizikwa katika ardhi, ardhi inamtema. Sisi tumefahamu? La, sio hivyo, bali ile aya alyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, ili waliokuwa nyuma yako iwe ni aya. Maana walikuwa kusudiwa ni wale ambao walikuwa nyuma yake, na kwa sababu waliwatia hofu wale wana Israeli wakawa wanamuogopa, kwa sababu alikuwa ni mfalme wa juu. Wengine waliposikia Firauni kashafariki hawakuamini kwamba Firauni kashafariki, mpaka alipoona mwili wake kwamba Firauni yenyewe ndio huyo ameshafariki, ndio akajua kwamba kweli Firauni amekufa. Baada hapo tena amepotea vile vile vilikuwa vimeteketea kwa maji, na ametegwa kwa mtego mdogo kabisa wa maji tu. Yaani wewe huoni kama bahari imekatwa, yaani bahari ile papi imekatwa, watu wakawa wanapita, Musa na wafuasi wake wakawa wanapita. Sasa Musa wakati kashafika kule, yule Firauni naye alikuwa anamfuata kwa spidi kubwa kumfuata, akawa wakaingia pale. Kuna watu wanaekti michezo ambayo sisi tuko wadogo tulikuwa tunaiona. Firauni kwenye michezo alirudi yani. Au mkumbuke nyinyi mlikuwa wadogo yani. Yaani mchezo unaitwa sijui wa Moses sijui kitu kama hicho.
Kwa hiyo alipofika pale akaona hapa paingiliki. Kwa hiyo akarudi yani. Hamkumbuki nyinyi? Ha? Kwa maana wale wanapotosha Uislamu, lakini watu ndio kwa sababu hatusomi Uislamu tunaona kama michezo ya Kiislamu hivi. La, yani Firauni aliingia katika ile njia ya bahari. Yeye na jeshi lake wote waliingia. Sasa Musa ashafika kule, anataka kupiga ile, yani ataja kwa amri na Allah, anataka kupiga ile bahari ili jifunge. Anaambiwa watu kil bahra rahwa, iache bahari kama ilivyo, siguse. Allah amemkataza, iache bahari kama ilivyo, siguse. Maanake alipoipiga ile bahari katawanyika. Sasa katika shanini anaona hawa wanatufuata huku huku, wache ile bahari ifanye nini? Aipige ili jikusanye. Ndio akaambiwa watu rukil bahra rahwa, iache bahari kama ilivyo, leo sisi hawa ni wenye kuangamiza. Kwa bahari akaiacha kama ilivyo. Nimefahamu? Na pahala pengine Allah anasema katika Qur'ani, wale baada ya kuwa washavuka kule, baada ya kuangalia nyuma, anamkuta Firauni anakuja na jeshi lake spidi. Wale wakamwambia inna lamudrakun, wanamwambia Musa inna lamudrakun, sisi ni wenye kukamatwa tu leo, Firauni anakuja na jeshi lake. Musa kwa sababu ana tauhidi hali ya juu akamwambia kalla, sivyo hivyo, inna ma ya rabbi sayadin, hakika mimi niko na Mola wangu ataniongoza nini nifanye. Na hii ilikuwa kwamba kabla kupiga kwa mara mwanzo ile bahari, kwa maana wao washafika pale katika bahari na hakuna njia sasa ya kupita, inabidi lazima apite kwenye nini? Kwenye bahari, na hakuna kivukio cha kupita kuvuka kwenye bahari. Nini afanye? Na huku wale sasa wanatoka kwa spidi kubwa kwa kufukuzia wale, yupo katika bahari, nini afanye? Ndio wale wakasema kwamba sisi tushakutwa leo, tushakamatwa, Firauni anatukutia huyu na jeshi lake. Musa akasema hapana, inna ma ya rabbi sayahdin, haiza pamoja na mimi niko na Mola wangu ataniongoza. Ndio pale akaambiwa kwamba apige katika bahari fimbo yake. Ndio alipopiga famfalaka fakana kullu firqin katawdi alazim, bahari ikajitenga, kila moja ikawa kama mlima mkubwa hivi, yani kila moja ikawa kama mlima mkubwa, ikajitenga ile bahari. Kwa hiyo ikawa katika hali kama hiyo. Sasa na wale ambao wale michezo na wao wanapiga bahari, sio? Akisha ikajitenga. Ile ni sayansi tu wamefanya, lakini si uhalisia bahari, hawawezi kufanya vile. Si uhalisia. Yaani hiyo michezo mliona ya kiajabu ajabu inafanyika, kuna ni sayansi tu inafanyika, ni sayansi sasa hivi imeendelea, mtu anaweza kufanya kitu hivi akaunganisha picha, wewe ukaona kama kimefanyika kitu fulani. Kumbe sio kabisa, hawawezi kabisa kufanya kitu hicho. Au inawezekana kwa mwana mtu kwamba amepitisha mkono wake akapitisha mkono wa pili. Yaani kwamba ni sayansi tu ambayo wameifanya katika hali ya nini, lakini akikuonyesha kile uhalisia alichokifanya, sasa kumbe kafanya hivi pale. Sisi tumefahamu? Na huwa wanafanya yani. Yaani sisi nakumbuka alipokuwa dogo, yani ile michezo mtu karuka hivi juu juu, yani karuka kwenye kamba ikapita, basi baadaye unakuja kuonyeshwa kumbe hii ilipitwa hivi, akisha ule ukuta ule, yani alipita katika ukuta mpana hivi. Akisha ule ukuta ule ukabanwa, yani ukabanwa kompyuta. Ukabanwa mpaka kuonekana kama ni kamba jembamba hivi. Kisha ukamwona anatembea mbio yani. Sisi tumefahamu? Akawa anatembea mbio, kwa jamaa anatembea kwenye kamba, kumbe sio kamba ile. Lakini wewe unaona kamba. Isipokuwa ile kompyuta kwamba ilivyoeditiwa ile kitu, wewe unaona ni kamba. Sasa ni mambo ambayo watu wanayatengeneza tu. Sana hayo yote yale ya bahari, unaona kwamba bahari imekatika ikajitenga na hivi, sio bahari kwamba hakuweza kufanya vile. Naam. Kwa hiyo ufalme ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sasa anasema Allah ishtadda ghadabullahi ala man za'ama annahu maliku al-amlak. Hasira za Allah zimekuwa ni kubwa sana kwa yule ambaye mwenye kudai kwamba yeye ni mfalme wa wafalme. La malika illa Allah, akasema kwamba hakuna mfalme isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Hakuna ambaye anaweza kumiliki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amemiliki na akawa amewapa waja wake neema tofauti tofauti. Na ndio maana akasema katika Qur'ani katika suratu Al-Imran aya nambari 26 aliposema qul illahumma, sema ewe Allah, malikal mulk, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu, Allahumma, ewe Allah, malikal mulki, mfalme wa wafalme, tuti mulka man tashau, wewe unampa ufalme umtakaye, watanzi'ul mulka mimman tashau, na unaunyima ufalme kwa umtakaye.
Kwa hiyo huu ni ufalme ambao hauna kifani, ni ufalme ambao ni wa Allah jalla jalaluhu, na yeye Allah amekimiliki kila kitu. Kwa hiyo anasema almaliku huwa man ittasafa bisifati almulk. Maliku maana yake kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amesifikana kwa sifa ya ufalme, allati, sifa ambayo min athariha, miongoni mwa athari zake hiyo sifa ya ufalme, ayamura wa yanha, kwamba yeye Allah anaamrisha na anakataza, kwa maana ameamrisha na akakataza. Wayuthibu wa yuaqib, na sifa yake ufalme huo kwamba yeye Allah atalipa waja wake malipo, wa yuaqib, na atawaadhibu, kwa maana wale ambao walifuata amri zake Allah atawalipa malipo yaliokuwa mema, na wale ambao watakokuwa wenye kukhalifu amri za Allah atawaadhibu kwa mateso mbalimbali. Wayatasarrafu bimamalikihi bijamii anwa'i tasarrufat, na yeye Allah ndio mwenye kuwaendesha viumbe wake wale ambao walikuwa wamewamiliki kwa aina tofauti tofauti za uendeshaji. Wa adhafa almulka, na Allah kaegemeza ufalme liyaumiddin, kuegemeza katika ile siku ya malipo. Wa huwa yaumul qiyama, nayo ni siku ya kiyama. Yauma yudanu nnasu fihi biamalihim, siku ambayo watu watalipwa ndani yake kwa yale matendo yao. Khairuha wa sharruha, mema yake na mabaya yake, kwa maana yale yaliokuwa mema viumbe watalipwa, na yale ambayo yalikuwa ya shari viumbe watalipwa. Lianna fi dhalika alyawm, kwa sababu ndani ya siku hiyo yadhharu lilkhalqi tamama dhuhur, panadhihiri kwa viumbe ukamilifu wa kudhihiri kwamba ufalme wa mambo yote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kamalu mulkihi, ukamilifu wa ufalme wake, wa adilihi, na uadilifu wake, wa hikmatihi, na hikma zake, kwamba patadhihiri siku hiyo kwamba watu watajua kwamba mkamilifu ufalme wake ulikuwa umekamilika ni wa Allah tu, na uadilifu wake ni Allah tu subhanahu wa ta'ala. Wa inqita'i amlaqi alkhalaiq, na kukatika zile falme za viumbe wote. Kama kulikuwa kuna mfalme duniani, basi ufalme wake umekatika. Labda kulikuwa kuna huyu anasifikana kwa sifa hii ya cheo hichi na kile, basi vinakuwa vishakatika vile vitu vyote. Waja wakifika mbele yake wote wanakuwa ni kitu kimoja, wote wanakuwa ni kitu kimoja. Na kuna baadhi ya watu wale maadui wa dola ya Saudia, kuna watu ni maadui sana wa dola ya Saudia, Mashia. Mashia mnawajua au mnawasikia? Eh? Na labda nikuulizeni swali, Mashia ni Waislamu au ni nani? Ha? Eh?
Nasikia kwamba Waislamu, lakini nasikia kwamba wana shahada tatu.
Mashia mnavyosikia kwamba ni Waislamu, lakini wana shahada tatu.
Shahada tatu.
Wao wenyewe wanapodai kwamba ni Waislamu, lakini Mashia sio Waislamu. Mashia sio Waislamu. Yaani kwa itikadi ndio kwa sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao sio Waislamu. Pamoja na kwamba wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na nyingine ashhadu anna Ali waliyullah. Wanasema hivyo. Sasa wengine wakiambiwa hivi wanaruka, wanasema yani sasa nyinyi mnataka kuleta farka, sisi Waislamu ni kitu kimoja, tuache tofauti zetu, tuache hichi. Wallahi kama utasikia Mashia hutosema kwamba tofauti wala nini, utasema kwamba hawa kama mimi napata dola leo na wakata kichwa wote. Kwanza wanasema hii Qur'ani hii ina makosa katika itikadi zao, lakini wanaficha haya, hawakudhihirishi wewe, wanataka kuchukue kwa sababu anakuja katika staili tofauti tofauti. Hawakudhihirishi ule wakati wa mwanzo mpaka utakapoingia katika yale mambo yao ndio atakudhihirishia. Qur'ani hii, anasema Qur'ani hii ina makosa, sio Qur'ani sahihi. Kuna Qur'ani ambayo yuko nayo nani? Mahdi Muntadhar. Kuna Mahdi yuko huko Sarbala huko katika pango, ndio atatoka huyo, atatoka na Qur'ani iliyo sahihi. Kweli hili liko sawa au kwa wewe Muislamu ambao unalisikia hili? Liko sawa hili? Eh? Na unakubaliana nalo? Sasa wewe ukisema kwamba ni Uislamu, maana yake kwamba umekubaliana nalo katika hili kwanza. Akisha la jingine wanasema kwamba Ali bin Abi Talib na Fatima wanajua ghaibu. Wanajua nini? Ghaibu. Wanajua siri. Kwa maana wanajua yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoendesha ya siri yale anajua. Wakasema hivyo. Sasa hili Wewe kwa itikadi yako ambayo ilikuwa sahihi unasoma Qur'ani, kweli hili liko sahihi kwamba Ali anajua ghaib na anajua Fatima ghaib? La, ni itikadi za ukafiri. Kadhalika wanasema kwamba Ali na Fatima na Hasan na Hussein wao wanasarifu katika ulimwengu, yani wanaendesha ulimwengu na mambo wanaendesha wao ulimwenguni. Wakati anaosarifu ulimwengu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaendesha ulimwengu ni Allah. Sasa hili pia liko sawa hili? Haliko sawa. Kisha vile vile wanasema kwamba yani Aisha radhiallahu anha ni kafiri na yeye ataingizwa motoni. Kisha anasema Abubakar ni kafiri, Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri. Wote hao ni nani? Ni watu wa wapi? Motoni. Wanasema hivi. Sasa wewe Muislamu, itikadi yako ilikuwa sahihi kweli utakubaliana nayo? Sio sahihi, kwa sababu hao ni masahaba wa Mtume sallam. Ali ni sahaba, nani? Abubakar ni sahaba, Umar ni sahaba na Uthman ni sahaba, ni watu wa peponi. Sasa wao wanawapinga. Na pale Kwerekwe kuna msikiti mmoja unaitwa msikiti wa nani? Wa Shia. Si unajua ule msikiti ule? Ha? Au hamjui baadhi yenu? Sijui kama swali mnajua?
Karibu Afrika.
Afrika Muslim haya. Msikiti ule. Ule mwanzo walikuwa kwa Mashia pale. Pale walikuwa kwa nani? Mashia mwanzo. Tena ndio jina lishaselea msikiti wa Shia. Lakini sasa hivi hakuna Mashia pale. Lakini hapo mwanzo walikuwa kwa Mashia. Sasa wao walikuwa wakichonga sanamu yani. Wanachonga sanamu wanalita jina kwamba hili sanamu la Abubakar. Kisha anachonga sanamu anaita hili sanamu la Ali, nini Omar. Anachonga sanamu kisha anaita hili sanamu la Uthman. Na Hafsa sanamu lake na Aisha sanamu lake. Kisha sasa wanavigonga na kuta yale. Kisha wanaviburuta mpaka chooni, wanavigonga gonga. Kwamba wanasema kwamba hawa ni makafiri wakubwa. Na katika baadhi ya sehemu wanachukua mbuzi, yani kisha mpachukua jina, kisha baadaye wanamchinja chinja, wanampiga piga, wanasema kwamba huyu wanamuita Abubakar, wanamuita Omar, wanamuita Uthmani. Wenyewe ndio wanaona kwamba ndio dini. Sasa hii dini ya sampuli gani? Sasa watu walikuwa hawajui Mashia, wanasema kwamba Mashia ni nani? Ni Waislamu. Na kwa sababu wanapokuja kwanza wana kitu katika misingi yao. Katika misingi yao wana kitu kinaitwa takia. Takia maana yake kuficha kile ambacho wewe unachoitakidi na kudhihirisha kile ambacho kilichokuwa sicho. Yaani wewe ukaficha kile ambacho unachotakidi, ukadhihirisha ambacho kilichokuwa sicho. Sawa ndicho ambacho wanachokifanya. Wanapoingia katika jamii, wanaingia kwa pengine watafuta yani sehemu ambayo pana mkusanyiko wa watu, akisha wanamtafuta mtu ambaye anakubalika, kama shekhe, wanamtafuta shekhe ambaye alikuwa anakubalika. Zamani tu kuna shekhe mmoja wa mkuu wa mkoa alizungumza, simtaji mkoa gani kwa sababu mtamjua. Alizungumza kwamba mashia hawa ni makafiri, mashia hawa hawafai, mashia hawa wanatukana maswahaba, mashia hawa si wenzetu, wanatukana maswahaba. Baada ya kupita wiki tu hivi akajaonekana sasa anawasifu mashia. Sisi tumefahamu. Akajaonekana sasa anafanya nini? Anasifu mashia kwamba ndugu zetu tushirikiane nao na vitu kama hivyo na kadha na vitu kama hivyo. Wewe unafikiria kimepita nini hapo? Ha? Wewe unafikiria kimepita nini? Tayari kashanunuliwa yule. Tayari kashapewa pesa za maana na wako tayari wao kutoa pesa zozote zile. Yaani anaweza kukupa wewe milioni 50. Anaweza kishakujua hapa kwamba hapa kuna mtu ambaye anajulikana, shekhe anasomesha kadha na vile hivi, basi unakuja, sisi tutakupa gari, tutakupa nyumba, tutakupa mshahara wako utakuwa kwa mwezi milioni 20. Sasa wewe ukiona milioni 20 hata rais sijui kazi nafika hizo milioni 20. Milioni 20 mwisho wa mwezi, miezi 12. Pesa ngapi hizo? Kwa hiyo inakuwa ngumu kukataa. Au inakuwa yani mtu anakataa wewe pesa pesa. Ngumu. Sasa watu wananunuliwa katika hali kama hiyo. Na watu wana pesa. Usione mimi na wewe hatuna pesa, lakini hawa watu hao wanaoharibu Uislamu wana pesa, kwa sababu wale ni Wafursi wale. Hao Mashia ni Wafursi. Na Karume aliwafukuza hapa Zanzibar baada ya mapinduzi tu aliwafukuza kwa itikadi zao zilikuwa mbaya. Kisoma nilikuwa nayo dini yake moja, Yani audio yake moja. Karume nakusudia yule alopindua nchi, aliwafukuza kwa sababu ya yale mambo ambayo walikuwa wako nayo, akawafukuza mbali, akasema kwanza si raia zetu, akesha mambo ambayo walikuwa wako nayo yako kinyume na sisi, kwa hiyo akawafukuza. Katika mazuri ambayo walikuwa wamefanya ni hilo. Yaani kila mtu akiingia katika madaraka kuna mazuri ambayo ameyafanya, pamoja na kwamba mengi yanakuwa yanopita yanakuwa sio mazuri, lakini katika zuri ambalo kwa amelifanya ni hilo, kuwafukuza wale watu, sababu lao wangelibakia na akawa na nguvu mpaka leo, basi ingelikuwa hii Zanzibar ingeshaharibika, ingelikuwa sote tuna itikadi za nini, za kishia, za kuwatukana masahaba, tungekuwa tuna itikadi potofu tofauti tofauti zilizokuwa mbaya, si za Uislamu ambazo walizokuwa amekuja nazo nani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo waja watalipwa kheri zao na mema yao, na ufalme wa siku hiyo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta innahu yastawi fi dhalika al-yawm al-muluku war-ri'aya, au pia unaweza kusema war-ri'aya. Na mpaka siku hiyo sasa watu watakuwa sawa sawa, wale wafalme wale wote watakuwa sawa sawa na raia zao, wale abidi wal ahrar, na watumwa waliomilikiwa wale na wale waliokuwa huru, wote watakuwa sawa sawa. Hakuna siku hiyo, siku ya kiyama, kwamba atakuwa labda huyu mtu huru aekwe hapa na huyu mtumwa labda aekwe hapa, au huyu bana duniani alikuwa mfalme, wewe ulikuwa mfalme nchi gani vile? Ah, wewe sogea hapa. Wewe ulikuwa nchi gani mfalme, sogea hapa. Nyinyi mna hadhi yenu maalum. La, hamna hilo. Siku ya kiyama hamna hilo. Yaani watu wote watakuwa wako sawa sawa. Sasa nilichokuwa nataka kuzungumza kwamba Mashia wana chuki na dola ya Saudia, nilikuwa sijataja bado kwamba wao hutuma katika mitandao hii ya kijamii, ima katika WhatsApp hizo au katika Google hizo au katika Twitter hizo, mitandao hii ya kijamii, kwamba hutuma kwamba dola ya Saudia, mfalme leo amekwenda kuhiji na gari lake, ametufu na gari lake, au amekwenda kupiga mawe na gari lake, na watu elfu ngapi wamekufa. Sijui umeelewa hapo. Sasa mtu ambaye alikuwa hajui akisha baadaye amaliza, hey, kweli hii kweli huyu ni mtu kweli huyu? Huyu kweli mtu huyu hivi tena maneno tele. Kumbe ni maneno ambayo ya uongo. Mtu ambaye alikuwa ashakwenda Maka na akafika katika ile miji mitakatifu ya Maka na Madina, yani utakapoona wewe, yani utajua kwamba kweli yani hawa wafalme ni waadilifu sana. Kwanza kutufu kwao kunatofautiana na wale raia wale wengine, na kwenda kupiga kwao mawe kunatofautiana. Yani saa 8, inawezekana saa 8 za usiku, yani ukaenda, yani ukaenda wewe pale msikitini ukaona kwamba kumezuiliwa tu kwanza, yani wao ndio wanafanya tawafu, mfalme na jeshi lake au waziri na jeshi, na wanakuwa na ulinzi mkali sana saa 8 za usiku. Yani wanakuwa wanafanya nini? Wanatufu wao katika timu hizo. Wewe unaweza ukaingia tu msikitini pale ukaona kwamba umezuiliwa msifike katika kule Al-Kaaba. Sasa kumbe watu anatufu yule, kisha kutufu tena ndio wanaondoka. Sasa hebu tizama wewe, saa 8 mtu hajalala ndio anafanya nini? Anafanya tawafu. Tena sio kwa gari yani, kama ambapo watu wanavyodai waongo yani. Bali anakwenda kwa miguu yake. Kisha kutufu pale tena ndo anafanya nini? Anani. Tena sio kwamba labda hiyo saa 8 kuna kwa hakuna watu katika Kaaba, ingelikuwa katika nchi zetu, yani lau hija ingeletwa Tanzania, yani wangetolewa watu wote kwenye Al-Kaaba. Tumefahamu? Wangelitolewa watu wote kwenye Al-Kaaba kisha akabakishwa yeye kama yeye. Bali wanachokifanya wale kwamba watu ile saa 8 kwa watu kidogo. Kwa hiyo wale wanaokuja wanazuiliwa na wale wanatoka wanatoka, lakini waliokuwepo wanaendelea nani na tawafu yao, na mfalme yupo pale pale anaendelea, ila tu kazungukwa na askari. Yani hao askari wanazungukwa nao, msikiti unajaa huu. Msikiti huu unaweza kujaa na wengine wakabakia nje, wanamzunguka, kwa sababu watu wanakuwa wanatoka nchi mbali mbali, wasije wakafanya wakaja kumuua mfalme. Kwa hiyo jeshi lake linakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo anazungukwa wale na askari, yeye ako katikati anakwenda anazunguka, na wale wengine wanazunguka Wanaona tu kwamba msafara huo nao unazunguka, lakini sio kwamba wale waliokuwepo kwanza kwanza atoke. Hawatoki wale. Wale wanazunguka, hata kama mtu atazunguka ngapi, yani wanachua wazunguke. Na wale ambao walikuwa wapo walikuwa huku ndo hawaruhusiwi kuzunguka kuingia pale mpaka watakapoingia tena. Basi namna wale askari wa kule, namna Allah alivyokuwa amewapa, yani amewapa imani. Hiyo siku moja hiyo saa 8 hiyo, yani katika watu ambao wana fujo kubwa sana wa Nigeria. Na wewe usije ukaenda Saudia ukaulizwa wewe Nigeria ukasema naam, ukataa yani, kwa sababu ni watu ambao wana fujo sana wa Nigeria. Sasa saa 8 watu walikuwa wamezuiliwa wasiingie katika Al-Kaaba kule. Baada ya kuzuiliwa ndo mfalme alikuwa anazunguka kule. Basi kuna mwanamke wa Kinigeria alikwenda kumpiga askari yule kikumbo, akampiga kikumbo pa, akaanguka yule askari. Basi na ile ngome iliyowekwa pale, sasa kuna kama ngome imewekwa, wakaipangua ile, watu wakamiminika wingi. Kwa bahati nzuri wakati yanafanyika yale, kumbe kule yule mfalme ndo kamaliza ile ya mwisho, ndo anaondoka zake. Basi yule askari akanyanyuka, akajifutafuta, akaendelea. Wewe unafikiria Tanzania umpige askari kama hivyo,
Hagusi chini.
hagusi chini, hagusi chini.
Unajua.
Sasa unawakuta wale askari wale, yani Allah amewapa zile imani yani. Kwa hiyo aka nini ile akaondoka pale, wale wakaingia na fujo pale. Sasa ni wa Nigeria wanafanya fujo sana. Tena huyo ni mwanamke wa Kinigeria. Huyo ni mwanamke wa Kinigeria. Naam.
Alafu nasikia na mkono mkono.
Na mkono mkono pia anao. Yaani mkono mkono anao sio Nigeria tu. Hiyo mpaka hata Tanzania, wale ambao walikuwa wametoka wakaenda hija na wametoka na sifa hizo za wizi wanao. Shai kutokea tukio moja, yani kwamba umetoka Mwasa sasa hapa wa hija umeenda kuhiji, basi kufika kule kuna mwanamke akaibiwa kipochi chake, kilikuwa kina dola nyingi sana pesa. Sasa yule mwanamke akaenda kushtaki kwa wale viongozi wa ile taasisi hija kwamba mimi nimeibiwa pesa zangu nyingi. Ikabidi wale viongozi washughulike, yani Maka watu wanaibiana. Basi ikabidi sasa waanze kuhangaika wale wataharuki watafute nani, lakini yule mwizi wakati anaiba kuna mtu alimuona wakati anachomoa kile kipochi cha yule mwanamke. Basi yule jamaa alikuwa akamuona mwizi akamwita yule kiongozi akamwambia, bana mimi nimemuona mwizi lakini usije ukanitaja mie. Wewe niambie tu. Akamwambia ni mtu fulani ndo aloiba chumba chake namba fulani. Basi wakenda na chumba kule, hulali peke yako, chumba hulali peke yako, isipokuwa wanaume mnalala vyumba vyenu na wanawake mnalala vyumba vyenu. Labda uwe na mke, umeenda na mke wako, ndio mnaweza mkawekewa chumba chenu peke yenu. Lakini ikiwa kwamba nyinyi tu, yani kuna vyumba ambavyo mmewekwa vitanda hivi na vitanda vyake maana yake vimejengewa kitanda kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne. Chumba kinawezekana na vitanda vinne au vitano. Kwa hiyo yule kiongozi wa kenda mpaka kile chumba akagonga pale. Kugonga akaambia njoo nje kidogo, tunataka kipochi ule kuchukua kwa yule mwanamke. Mimi kaka, tunataka kipochi kabla hatuja kuadhirisha. Tupe kipochi ule kuchukua kwa yule mwanamke. Na akamuuliza pesa umezitumia? Ametumia kidogo tuna hivi na hivi. Akamwambia lete. Umetumia bei gani? Pesa tumetumia hivi hivi. Yaani pesa alikuwa shaanza nini? Kuzitumia. Basi wale sababu ni viongozi wakatafuta pesa zao wakaziongezea pale ili zikamilike zile pesa. Zilikuwa ngapi zote? Wakamwambia zilikuwa kadha, akaziongezea dola kama 500 akashaitumia. Kwa hiyo akatafuta dola 500 akaitia. Wakampelekea yule mwanamke. Mwanamke kuziangalia zile pesa nyingine anaona si za kwake, kwa sababu dola zinajulikana kwamba dola zile ukiziangalia kuna miaka, kuna yani zinatofautiana miaka. Akamwambia hizi si dola zangu. Akamwambia wewe unachotaka pesa zako zimekamilika, zijakamilika? Zimekamilika basi tena usitaki kwamba sio za kwako, sio za nini. Wewe pesa yako imekamilika, ndiyo imekamilika, basi ndio rizika na pesa yako kukamilika. Sasa watu wanaiba ndani ya Maka, na sio ndani ya Maka tu, mpaka katika Al-Kaaba pale. Katika Al-Kaaba uwe makini sana, usije ukajiona uko kwenye Al-Kaaba tena matufu, utajiona kama kipochi chako umeweka hapa tushaanza kwa kipochi tena hakipatikani tena.
Kwa maana usije ukaenda na nini na kipochi katika nini, katika Alkaaba unazunguka nini, pesa zako zote zifiche, usiziache yani katika kipochi, kwa sababu wezi wako wengi, sio wa Nigeria tu, yani takriban watu wote yani ni wezi, yani wale ambao waliotoka katika tabia zao katika nchi zao tofauti tofauti za wizi, wakifika pale wanaendeleza tule wizi. Mimi kuna mtu mmoja nimemshuhudia yani kwamba amesimama, yani kuna msikiti mmoja upo karibu na Maka. Sasa yule mtu pale alifika pale akawa anaomba misaada. Kuna wengine watu maskini wanaomba msaada, Mwarabu fulani. Sasa kuna Muhindi fulani akasema acha mimi nikuhesabie hizi pesa. Mimi kanaangalia tu ile situation, hesabie pesa. Basi akahesabu pesa, watu wakitoka msikitini wanampa pesa, kutoka anampa pesa, kutoka anampa pesa. Mwenye riali moja anampa, mwenye riali ngapi anampa, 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 anampa mpaka yule akawa na pesa nyingi, lakini yule anachukua na hesabu hesabu. Sasa watu washamalizika msikitini, mimi nimekaa msikitini naangalia ile situation, nasema hapa kuna mchezo hapa utafanyika. Basi yule jamaa yule akachukua riali kama 500 500 hivi akampa yule Mwarabu. Kisha zile zote kibunda kizima kile wakati alikuwa anazishika yule Mwarabu ndo ambaye anasaidiwa hapa. Basi pale akamwambia yani pesa zangu ni hivi. Sawa, watu wakazongea pale, wakamwambia kwamba maana yake mimi nilimpa pesa kubwa huyu, nilimpa riali 1000 anichenjishie, kwa hiyo anayo mfukoni hivi. Akamwambia mimi sina pesa, huyu bakhili, huyu mwizi tu, huyu kadha. Kwa hiyo kuna watu sampuli tofauti tofauti katika ile miji, na ndio maana watu wengine wanapoingia katika miji ya Saudia ya Maka na Madina wanaona kwamba wao wanaweza kukuta watu wanavuta nini? Sigara. Wanaweza kukuta watu wanavuta sigara. Sema huko Maka nimeona watu wanavuta sigara, unajua tuambia nini tena huko? Sisi tumefahamu. Yaani mtu anaweza akatolea hoja hiyo. Kumbe wanavuta sigara sio watu wa Maka. Tumefahamu? Watu kutoka miji tofauti tofauti na ni Waarabu, kwa sababu Waarabu wanatoka nchi tofauti tofauti, sio kwamba Waarabu ni wa Maka tu. Lakini wewe ukiangalia tu ile miji yenyewe katika mabango utakuta kwamba imeandikwa badir bitarki tadkhin wa anta fi baladi al-amin. Yaani utakuta mabango yameandikwa kimbilia katika jambo la kuacha kuvuta sigara, wewe upo katika mji wa amani sasa hivi, upo katika mji mtukufu. Yaani utakuta mabango yameandikwa hivyo. Sasa yale mabango tutakujulisha kwamba mji wenyewe kwamba ni mji mtakatifu na ni mji ambao hivyo vitu unapiga vita, lakini wewe unafikiria utadhibiti vipi watu bilioni ngapi yani? Utaweza kuwadhibiti kwamba wewe usivute sigara, usifanye hivi, nini? Baadhi ya kati wanakodiwa na askari ambao kuna baadhi ya askari wanakodiwa wale ambao wako nini kutoka nchi jirani jirani, wengine pia wanavuta sigara. Sasa mtu anaenda Saudia anakuta baadhi ya vitu vinafanywa, sema kwa Saudia yenyewe kunafanywa hichi hichi hichi. Sasa la, mji wa Saudia uko katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na uko katika hali kwa amani. Kwa hiyo Mashia ni maadui wakubwa, na miji ambayo ilikuwa mitukufu, miji ya Waislamu ni hiyo miji Saudia, Maka na Madina na Baitul Maqdis. Hii ni miji ambayo sisi inatakana tuitukuze kwa sababu ni miji yetu Waislamu dunia nzima. Usikubali mtu akaja akauzungumza vibaya mji wa Maka au mji wa Saudia, kwa sababu anazungumza Saudia vibaya kwa kuzungumza Maka na Madina. Kwa mfano, kuna mambo ambayo yalitokezea Saudia, alipiga Yemen. Si mnakumbuka ile tukio? Wengi hawajui sababu ni nini. Wengi wanasema naona Marekani wanavyopiganisha. Saudia ni kibaraka cha Marekani. Saudia sio kibaraka cha Marekani. Wengine wanasema jeshi la Marekani liko Saudia. Si kweli. Jeshi analo jeshi lake mwenyewe nani Msaudia. Na wewe ukifika ndo unajua kwamba hili jeshi la nini. Wanachoadaika watu kuona ile kwenye TV kwamba ile jeshi limevaa nini? Combat. Wao wanachotaka kwamba jeshi la Saudia livae nini? Livae kanzu, majoho na nini na vitu kama hivyo. Wale ni jeshi la Saudia lile. Hakuna Marekani hata moja aliyokwenda kulinda pale. Lakini watu hawajui nini ambacho kilichokuwa kinajiri pale. Wa Saudia kwanza, yani wale viongozi wa Saudia, wao mambo mengi, yani mashehe zao, maulama wao ndio ambao wanawasikiliza. Kwa hiyo hata vile vita wamepewa ruhusa na nani? Na wale maulama wao kwamba wapige zile sehemu. Na waliokuwa wanawapiga ni Mashia. Walikuwa wanapigwa pale ni Mashia, kwa sababu nchi ya Yemen, mimi nimesoma Yemen. Yaani kwamba nchi ya Yemen ni katika nchi ambayo ina Mashia wengi Yemen. Tena wengi kwa maana wengi. Sasa ile nchi ina kila aina balaa. Al-Qaeda, si kuna watu wanaitwa Al-Qaeda, wamo humo Yemen.
Sijui kuna wale watu ambao wanagombana kaskazini na kusini, wanataka wajitenge, kuna vita vimo humo. Kuna hao nini mashia ndo wengi wamo humo. Sasa wale mashia waliipindua serikali ya Abdalla Saleh ambayo ilikuwa kwa Yemen, sio Farsi, yaani kwamba walimpindua, walimpiga bomu, yani wakati kwa msikitini walimtumia bomu. Sasa ndo akawa anaongoza Abdurabba, yani naibu wake akawa anaongoza wakati ule. Sasa wakati walipokusha kumpindua na Abdurabba, na sasa wakataka kuingia, wanasema kwamba tukimaliza hapa washakamata ile serikali Yemen. Ni boda tu, yani baina Saudia na Yemen ni nini? Boda tu, yani mpaka, maana mpaka kuingia kwa gari au kwa mguu tunaingia. Kwa hiyo ikabidi kwamba sasa wao wasisubiri kwamba wale mashia afike huku. Kwa hiyo ikabidi kwamba wale wazuie wapambane nao. Sasa ndio kitendo kile cha kupambana nao wale mashia ili wasiingie Saudia kuja kuvuruga Saudia. Ndio watu wakasema Yemen sasa kafiri anawapiganisha Uislamu kwa Uislamu. Kwa sababu watu hawajui nini kinachojiri yani. Lakini hakuna hicho kitu kwa Saudia kumpiga dola ya Kiislamu sehemu kama ipo sasa dola ya Kiislamu. Isipokuwa alichokuwa wanapiga ni mashia. Na ndio zile ngome zao zote zikavurugwa ni. Lakini sasa watu kwa sababu hawafuatilii hayo, hawajui hayo, au wakifuatilia wafuatilia zile itikadi ambazo mashia wanaziweka kwenye mitandao kusema kwamba Saudia sasa anampiga ndugu yake. Hilo jambo halipo kwa Saudia. Lakini ndio unakuta hali hizo zinaingizwa katika mitandao. Naam, tumalizie maelezo mafupi ambayo yalikuwa yamebakia. Asema kulluhum mud'inuna li'azamati, viumbe wote siku ya kiyama watakiri. Watakiri nini? Watakiri ule utukufu wake Allah na ukubwa wake. Khadi'una li'izzatihi, watanyenyekea kunyenyekea ule utukufu wake. Muntadhiruna limujazatihi, tena viumbe wote watakuwa ni wenye kusubiri yale malipo ambayo Allah alikuwa ameandaa kwa wale viumbe wake. Rajuna thawabahu, wakitaraji malipo ambayo Allah atawalipa. Khaifuna min iqabihi, wakiogopea yale mateso yake na adhabu yake. Falidhalika, na kwa ajili hiyo, khassahu bidhikri, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha ufalme wa siku ya malipo, akasema maliki yaumiddin, kwamba yeye ndio mmiliki peke yake siku hiyo, hakuna mfalme katika siku hiyo ya malipo. Ndio akaihusisha akasema yeye ndio mfalme wa siku ya malipo. Wa illa, na kama si hivyo tufahamu, fahuwa almaliku liyaumiddin wa ghairihi min alayam, yeye Allah ni mfalme wa siku ya malipo na masiku yote mengineyo, yeye ni mfalme. Lakini hapo amehusisha, kuna maana maalum amekusudia Allah hapo, ndio akasema yeye ni nini? Ni mfalme wa nini? Wa siku ya malipo. Lakini kama si hivyo, yeye ni mfalme wa siku zote. Hakuna ambaye alikuwa kwamba siku hiyo ataweza kufanya jambo yeye kama yeye, likawa kwamba jambo hilo ataweza kulifanya vyovyote vile atakalo, isipokuwa lazima lipate jambo hilo ufalme ambao unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza aya hiyo Maliki yaumiddin. Tukija insha Allah tutakuja kuondokea na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na leo ni mwezi.